Ili kuyapata yale makubwa ya kiburudani yanayotokea wakati wote, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. E bwana, mambo vipi? Nikukaribishe, hii ni AtherTV, mimi naitwa Arthur King. Karibu tuendelee kuenjoy, lakini pia kupata habari, burudani, lakini pia makala ya siasa na michezo. Of course, miongoni mwa habari kubwa ambayo nimekusogezea karibu leo, kama ulikuwa unajiuliza kilichokuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii weekend iliyopita, huku baadhi ya watu wakidai kwamba kulikuwa kuna ndoa ya star mkubwa wa Bongo Flava Rajab Abdul maarufu kama Harmonize pamoja na mchumba wake Sarah Michelotti, lakini AtherTV tumelifuatilia swala hili kwa undani ili tuweze kukusogezea karibu mtu ambaye umekuwa na sisi kutufuatilia na kupata makala mbalimbali, michezo na burudani hapa kupitia AtherTV. Ni kwamba awali zilisambaa picha zilizokuwa zinamuonyesha Harmonize akiwa pamoja na Sarah wakiwa na cheti kinachoonyesha wamefunga ndoa ya serikali, au unaweza kusema ndoa ya bomani, ambapo zoezi hilo linadaiwa kufanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, kisha kufuatiwa na katafrija fulani hivi, au sio bana, kilichofanyika pale katika hoteli ya Serena, au sio? Lakini kama tunavyofahamu, miongoni mwa wanamuziki wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri kwa sasa, hauwezi ukaacha kumtaja Harmonize, Hamo Mapenzi. So kuona sherehe yake ya harusi, au unaweza ukasema kwa namna hiyo, haijahudhuriwa na miongoni mwa watu wakubwa katika serikali. Kama tunavyojua, Harmonize amekuwa na ushirikiano mzuri kabisa na viongozi mbalimbali wa kiserikali, lakini pia hata wanamuziki wenzake ambao of course wamekuwa na Harmonize kwa pamoja, lakini hata watu wa muhimu wale ambao tumekuwa tukizoea kuwaona na Harmonize hawakutokea katika tafrija hiyo. Lakini katika mnyang'anyiro huo ambapo AtherTV tumekuletea kitu kikubwa kabisa ambacho watu wengi hawakifahamu kuhusiana na event hile. Lakini Harmonize akifanya interview na chombo kimoja cha habari, aliulizwa kuhusiana na issue hiyo, akadai kwamba yeye hawezi kuongea chochote, na mkitaka kufahamu labda mumuulize meneja wake Beauty Mary ambaye anafahamika kwa jina la Mjerumani. Mazungumzo hayo ambayo meneja wa Harmonize Beauty Mary ambaye anajulikana kwa jina la Mjerumani alisema ya kwamba haiwezekani Harmonize afunge ndoa alafu jiji lisitikisike kwa kuwa hakuna asiyemfahamu. Alimalizia na kusema kwamba hakukuwa na ndoa yoyote pale. Kilichoendelea pale ni kwamba Harmonize alikuwa anashuti video ya wimbo mpya ambao unahusiana na mambo ya harusi, kama ule wa Diamond Platnumz ulikuwa unajulikana kwa jina la Iyena, au sio bana? Wimbo huu ambao Harmonize ameuita Marry Me, lakini watu walivyoona zile picha zikasambaa katika mitandao ya kijamii na watu wengi wakidai kwamba ile ni ndoa kati ya Harmonize pamoja na mwanadada Sarah, ambapo mwisho siku sio ndoa bali ilikuwa wako katika kushuti na kupiga picha za wimbo mpya wa Harmonize ambapo unajulikana kwa jina la Marry Me. So huo ndio ukweli wa tukio lile ambalo limefanyika pale, ambapo wengi walidai ya kwamba huenda ikawa ni ndoa na mengine mengi kama hayo. Of course hata mimi Arthur King niliamini kwamba inaweza ikawa ni ndoa, lakini nikaangalia kwa undani na kupicture lile eneo zima na tukio jinsi lilivyokuwa linaenda, nikaja kugundua kwamba kuna kitu kiko behind, au sio bwana? Lakini nikusii, kama ni mara yako ya kwanza kabisa umekuwa na sisi hapa AtherTV, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha gusa alama kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Usisahau kucomment hapo chini kwenye comment section, kulike, lakini pia usisahau kushare. Till the next time, na kuambia bye bye.